Game on ni dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha watani hawa wa jadi Simba na Young African wanashuka dimbani kumenyana kwenye dimba la hili hapa la New Amani Complex hapa visiwani Zanzibar. Sasa kubwa kuliko ni kwenda kuangalia vikosi na aina ya mchezo waliokuja nayo walimu hawa, mbinu zipi ambazo wanatumia ili kuweza kushinda gemu hii ya leo ya Simba na Young African. Simba na Young African, nani ataibuka mshindi? Wewe shabiki unatutazama ama unaitakia timu yako ushindi ukiwa wapi? Tuambie hapo kwenye comment kwamba wewe ni shabiki wa timu gani, lakini pia unaitikia timu yako ushindi ukiwa mkoa gani? Sasa leo tunaenda kuangalia dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha vigogo na nguli wa soka hapa Afrika, Simba na Young African. Sasa kwa kuanza kabisa tunaanza kuichambua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mwalimu Steven Barker anaingia na pressure kubwa sana kwenye mchezo huu, kwa maana ni mchezo ambao unahitaji mbinu kabisa za kiufundi ili kuweza kuini mchezo huu. Mchezo huu hauchezwi uwanjani bali unachezwa tangia nje ya uwanja. Mbinu ya mwalimu ambayo itakuwa nzuri basi ndio ambaye ataibuka na ushindi, na ikumbuke kwamba mchezo huu hauna sare, mshindi lazima apatikane aidha kwa mkwaju wa penalty ama dakika 90 za mwamuzi. Sasa kuelekea mchezo huo, Simba Sport Club ameanza na kikosi kama ifuatavyo. Namba moja ni Jibril Tanja Kasali ambaye amekaa kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba mbili ni Shomari Kapombe Baba Esther, namba tatu ni Nixon Kibabage na namba nne ni Lucien Derok na namba tano ni Toule, namba sita ni Kagoma na namba saba ni Gueye, namba nane ni Jabal, namba tisa ni Dumbia na namba 10 ni Clatous Chota Chama, namba 11 ni Oula. Naam, sasa hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinashuka dimbani leo hii. Jeshi la watu 11 ambalo limeagizwa na wana Msimbazi karibia mamilioni kwenda kutazamwa leo hii, kwenda kuiwakilisha na kuipeperusha bendera ya wekundu wa Msimbazi. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa na komenti nyingi sana baada ya kutazama kikosi chao. Wewe shabiki wa Simba unasemaje kuhusiana na kikosi hicho? Tuambie hapo kwenye comment. Sasa moja kwa moja pia tunafuata kutazama kikosi cha wanajangwani hawa Da Young African. Mwalimu wa Da Young African pia naye ameanza na mbinu za kiufundi. Wachezaji wenye uzoefu mkubwa wamepata nafasi leo hii ya kuanza kwenye mchezo huu, maana mchezo huu ni mchezo wenye pressure. Hivyo basi watu magwiji na nguli ambao wamewahi kucheza dabi nyingi wanahitajika kwenye mchezo huu kwa ajili ya kumaintain pressure ya mchezo huu ambao unakuwa na pressure kubwa sana. Namba moja kwenye kikosi cha Young African kimeanza na Djigui Diarra, golikipa mkongwe huyu na ndiye golikipa namba moja wa klabu ya Young African, lakini namba mbili ni Aokwasi, namba tatu ni Zimbwe Junior, namba nne ni Baka, namba tano ni Dickson Job, namba sita ni Abuya, namba saba ni Kanganda, namba nane ni Aran Okelo, namba tisa ni Shasha Boy Shalulile, namba 10 ni Maxi Mpia Nzengeli na namba 11 ni Zokoani. Sasa hichi ndicho kikosi pia cha Young African ambacho kinaenda kupeperusha bendera ya wana Yanga. Sasa ukianza kutazama necha hii ya kikosi moja kwa moja, mwalimu anahitaji matokeo kwenye mchezo huu, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji wa Kongo ambao wameanza na kwenye mchezo huu. Tukianza kumwangalia Zimbwe Junior ambaye amecheza dabi nyingi sana za Kariakoo, amepata nafasi ya kuanza, lakini pia wachezaji kama kina Duke Abuya ambao wamecheza pia dabi za Kariakoo, Maxi Mpia Nzengeli wenye uzoefu na dabi za Kariakoo mara nyingi sana ameamua dabi hizi na matokeo yamepatikana. Sasa hivi ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zinaenda kufuana dafu hapa kwenye dimba la New Amani Complex VC1 Zanzibar. Timu ipi itaibuka na ushindi? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Wewe tuambie, wewe ni shabiki wa timu gani na unashabikia timu yako ukiwa sehemu gani? Tuambie hapo kwenye comment. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwa matukio ambayo yatakuwa yanaendelea. Tupo hapa Tubone Media kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuburudisha. Hadi wakati mwingine, bye bye.